Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza Python Programming language na bado tupo katika mada ya file, na video iliyopita tuliweza kujifunza namna gani ya kuandika numeric data katika faili zetu. Tukaona kuwa ni lazima uweze kuconvert kwanza ile nambari yako kwenda katika string ili kuweza kuandika katika file, na tukaweza kujifunza jinsi ya kufanya hivyo. Tukatumia ile built-in function ya str ambayo inakwenda kuconvert numeric data kwenda katika string na baadaye kuwrite katika faili yetu. So video hii ya leo nitakwenda kuonyesha sasa, baada ya kuweza kuzihifadhi zile nambari kama ni string katika file, vipi kama ukihitaji kuzitumia zile nambari zako katika programu yako. Na tunajua ili nambari uweze kuifanyia operation fulani, let's say expression fulani ya kujumlisha namba hizo, ni lazima iwe nambari, hazitakiwi kuwa katika hali ya string. So vipi ambavyo utaweza kuconvert sasa kurudisha tena katika nambari kutoka katika string ambayo inahifadhiwa katika file. So moja kwa moja wacha tutengeneze simple program ambayo tutafahamishana vitu vyote hivyo na kuelewa vizuri tu kitu gani ambacho utatakiwa kuzingatia ili kuweza kuirudisha iwe katika hali ya nambari katika programu yako. So tutengeneze faili hapa. Faili hii tuiite read_numbers.py. Simple tu, click enter. Then tutengeneze function yetu ya main, define main function. Then ndani ya main function yetu tuanze kwa kuopen file yetu, tutengeneze variable ambayo tuiite infile sawa sawa na function yetu ya open. Ndani yake humu tutaweka, wacha niweze kucopy tu, okay, copy argument zangu na paste humu, na tumetumia faili hii ya numbers.txt ambayo tumefanya nayo kazi katika video iliyopita. Kumbuka katika hii numbers.txt kuna hizi namba tatu hapa, lakini zipo katika hali ya string humu ndani ya file. So hapa katika mode tutaweka r kwa sababu tunaenda ku read simple kama hivi, then itakuwa tayari imekamilika open function yetu. So kinachofuata ni kwenda kusoma sasa line moja kwenda nyingine katika hii faili yetu ya numbers.txt, na method ambayo tunaitumia kuweza kusoma line moja kwenda nyingine katika faili yetu ni method ya readline ambayo tunaipata katika file object yetu. So simple, tutengeneze variable ya num1 ambayo itakwenda kuhifadhi hiyo value ama item ya kwanza itakayokuja kutoka katika file, tutaweka sawa sawa. Okay. Sasa hapa kitu cha kuzingatia, kwa vile tunatoa nambari ambayo ipo katika file ipo katika hali ya string, kuna function ambayo pia ni built-in function kama ilivyo str ambayo ni int, na tumeshaitumia sana tu tulipokuwa tunachukua data kutoka kwa user. Kama tunahitaji kuchukua data za aina ya nambari, tunakuwa tunaweka hii int kisha inafuata input, kwa sababu kile ambacho utakiingiza hapa itakuwa katika integer data type. So ndo hiko kitu ambacho tunakwenda kukifanya sasa hapa. Tunakwenda kuiconvert kwa kutumia hii built-in function ya int. Tunaanza na int, then ndani ya mabano yake humu ndani tunaweka sasa hiyo variable yetu ya infile ambayo inaenda ku reference file object yetu. So infile dot, tunaweka method yetu ya readline, then humu ndani itakuwa tumemaliza kitu kama hiki. So itakwenda itasoma line ya kwanza na itarudisha na itahifadhiwa katika num1, lakini hapo ambapo inakwenda inarudisha, kumbuka hii int built-in function yetu itakwenda itaiconvert hiyo ambayo itakuja ikiwa katika hali ya string kuwa katika hali ya integer. Maana hapo tayari tunakuwa tumerudisha sasa ikiwa katika hali ya numeric data. So tutapata namba yetu kama namba na itahifadhiwa katika variable ya num1, na num2 nayo hivyo hivyo tukachukue katika line ya pili na line ya tatu pia. So mimi simple nitabadilisha humu tu, nitaweka num2, nitaweka num3 kufupisha muda, then itakuwa tayari kama hivi ambavyo unaona. Kwa hiyo hiki ni kitu muhimu sana ambayo ni built-in function ya int itakoweza kupelekea kuconvert string inayotoka katika file kwenda katika integer value. Baada ya hapo tayari tumemaliza, to close file yetu in file dot close. Then hizo namba ambazo tutazivuta sasa kutoka katika file tuzijumlishe. So tuweke total ambayo itakuwa ni sawasawa na num1 kuonesha kama kweli zimekuja sasa hivi kama ni nambari ama zimekonvertiwa kwenda katika nambari.
So num1 ukijumlisha na num2 ukiplus na num2 num3 I mean, okay, then to print ujumbe, then to print na total. Okay, so print statement ya, okay, let's say the numbers are, tuziweke hapa zionekane kwanza hizo namba zitakazotoka katika file. Kwa hiyo ita display hapa num1 ni value gani, num2 ni value gani iliyohifadhi, na num3 ni value gani. Simple kama hivi. Kisha baada ya hapo tengeneze sasa print ya kuprint hiyo total. So print simple, okay, their total is, tuweke variable yetu ya total hapa nje, comma total. Oh, okay, tayari, na tuicall function yetu ya main ili iweze kufanyiwa execution. Simple kama hivi tayari. Tukirun sasa hapa sasa hivi run, unaona output ambayo tumeipata, the number are 25 negative 4, ndo zile ambazo zimo ndani ya faili yetu ya numbers.txt, na their total is 21. So baada ya kujumlishwa hizi nambari ikapatikana 21. Kumbuka hii moja ina negative 4 na ndio maana tukapata 21. So simple kama hivyo. Kwa hiyo ili kuweza kuchange numeric data yako ambayo imehifadhiwa katika file katika hali ya string, basi ni muhimu kuweza kutumia hii built-in function ya int kuweza kuziconvert zinapokuja tu kutoka katika file ambazo zinakuwa katika hali ya string na kuzirudisha kuwa katika hali ya nambari. Simple kama hivyo. Jaribu kufanya huko mazoezi, utaona the way ambavyo inafanya kazi hii built-in function ya int katika kuconvert hiyo data inayokuja kutoka katika file zetu. So nadhani umeweza kuelewa kile ambacho tumeweza kujifunza leo katika video hii. Kama kuna sehemu hujanielewa vizuri ama umekwama huko wakati unafanya, unaweza kuniuliza katika sehemu ya comment tukaweza kusaidiana. Like video hii, subscribe kama bado hujasubscribe YouTube channel yangu, na usipitwe na mwendelezo wa kuweza kujifunza programming language hii ya Python. Tukutane katika video ijayo, kuna vitu vingi vya kuweza kujifunza. Asante sana.